لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه، ثم الصلاة والسلام على أتمان الأكملان نبينا محمد وعلى آله وأصحابه غر الميامين مصابيح الليل البهيم. أما بعد، إخواني، mashekhe wetu yametosha mawaidha ambayo walitupa ama makumbusho, na pia hatutaki kuwatia dhiki, kuwachelewesha. Labda watu na wana barnamij ya mambo zao wamepangilia kurudi manyumbani, tatusame kule kwa ambush na kuja, labda you have your own activities at home, na tumewashika katika sehemu kama hiki, lakini asa khair, kwa sababu kule kukua katika misikiti na vile vile kuishi katika sehemu kama hii ni kama itikafu, na insha Allah taala tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala, atujalie wenye kupata thawabu katika nyumba yake, kwa sababu katika hii estate hii ndio sehemu bora, hii ndio sehemu bora Allah anaridhia ndani ya hii estate. Ujue hivyo. Ukishafika hapo, wewe umefika katika sehemu bora katika ardhi, miongoni mwa sehemu. Upokee hiyo bishara, kwa sababu hiyo ni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo kwa sehemu Mwenyezi Mungu anaridhia na ukota chini ya hifadhi na himaya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo mpokee bishara hiyo na upokee kwa mikono miwili. Nitataja tu hadithi moja fupi ambaye nyote waelewa, lakini katika hali ya kukumbushana tu. Wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Tunapoambiwa kumbushana haimaanishi wale unaowakumbusha hawajui, lakini mwanadamu mwingi wa kusahau. Ndio maana sisi kule kukumbushana, Sheikh kila siku anawakumbusha, wengine watakuja watakumbusha. Hiyo ndio kwa sababu maumbile ya mwanadamu mwingi wa kusahau. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi anasema, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu ni yule mtu ambaye anaweza kujiita yeye ni Muislamu, ni yule Waislamu wanapata amani. Kosa. Oh, hii. Sorry. Samahani. Waislamu ni yule Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia Muislamu ni yule Waislamu wanapata amani kutokamana na ulimi yake na mikono yake. Hii ulimi ni kinyama tu, nyama nyepesi, hata ukiuma na meno au jino ya katika ya tiririka na damu, lakini shari yake ni mingi sana. Usipozuia huwa ulama wanasema ni saif dhal haddain, ni panga ambaye iko na sehemu mbili, ima inakukata ama inakusaidia. Ukitumia vibaya inakukata, manake inaweza kudidimiza mbali ndani ya moto Jahannam. Because kwa hadith Mtume anasema inna ar-rajul la yatakallam bil kalima la yulqi laha balan yahwi biha ila Jahannam. Mtu anaweza zungumza neno ndogo tu, hajali anapozungumza, na inaweza kumdidimiza ndani ya Jahannam, wal iyadhu billah. Na unaweza ongea kalima ndogo ya kheri iwe sababu ya wewe kuingia katika janna. Kwa hivyo hii ndimi lazima tushike, ni adui kwetu saa zingine tukitumia vibaya, na vile vile inaweza kuwa sababu ya wewe kupata radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala ukitumia vizuri. Kwa hivyo hii ulimi lazima neno ambaye unataka kunena iko na amana wakati bado imehifadhika ndani ya akili yako, kwa sababu wakati ulimi naongea, labda macho inaona kitu, ina reflect kwa brain, brain na kuambia zungumza.
So kama conscious yako ya uchaji ni kidogo, utazungumza tu, lakini kama conscious yako ya uchaji Mungu, uko na conscious ya uchaji Mungu, hapo itakwambia pana ni haram, don't do that. Ina command, kwa sababu brain ndio ina command. Macho ikiona ina reflect kwa brain. Brain sasa inatoa instruction. Sasa anaongea ni ulimi, amepewa instruction, talk or don't talk. Lakini kama we ni mchaji Mungu, unamcha, unaona hii neno itakuletea madhara ya maisha yako dunia na akhira, conscience yako itasema no, don't do. Lakini kama wewe hamjali, wanena chochote, wasema chochote, wataka kuzungumza kila kitu, we ni hodari wa kuongea, basi utasema haya, waendelea tu, ujali yanakupeleka wapi ama na wapi. Kwa hivyo Muislamu ni yule ambaye anajiepusha na mabaya kwa kupitia ulimi yake. Manake kule inapomwamrisha mabaya yanazuia, no, don't do that. Muislamu pia ni mtu ambaye Waislamu wanapata amani kutokana na mkono yake. Manake hana haraka ya reaction ya kupigana, kufanya nini ama hayo yote. Kwa hivyo lazima ikhwani, inshallah tutahadhari, tuchunge ulimi yetu na mikono yetu, na inshallah taala sisi tutakuwa Waislamu. Wa ala hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa jazakumullahu khairan ala husni istima'ikum, wa ashkuru Allah subhanahu wa ta'ala, wa nashkurukum kadhalika shukran jazilan inshallah vile namna ulivyotukaribisha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa jazakumullahu.
Jazakallah khairan.